Mawakili wa mbunge wa Kisesa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina wamejibu hoja za pingamizi la serikali katika kesi ya kikatiba aliyoifungua dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania na wenzake wawili kuwa pingamizi hilo halina mashiko na wakiomba mahakama itupilie mbali. Katika kesi hiyo ya kikatiba, Mpina anapinga Bunge na utaratibu uliotumika kumpa adhabu ya kumsimamisha kuhudhuria vikao 15 vya bunge hilo kwa tuhuma za kusema uongo dhidi ya Waziri wa Kilimo. Alipewa adhabu hiyo Juni 24, 2024 baada ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka kuwasilisha ripoti yake kuhusu tuhuma alizozitoa Mpina dhidi ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kukiuka sheria katika utoaji wa vibali na vya uagizaji wa sukari nje ya nchi. Kamati hiyo iliyopewa jukumu la kupitia ushahidi wa Mpina katika ripoti yake ilidai tuhuma za Mpina dhidi ya Waziri wa Kilimo hazikuwa na ukweli, ndipo Bunge chini ya uongozi wa Spika baada ya kujadili likapitisha adhabu hiyo dhidi ya Mpina. Hata hivyo, Mpina hakukubaliana na uamuzi huo, ndipo akafungua kesi ya kikatiba dhidi ya Spika wa Bunge, Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika kesi hiyo, Mpina anapinga utaratibu uliotumika kumpa adhabu hiyo, akidai uligubikwa na kasoro mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutopewa haki ya kusikilizwa kabla ya kupitishwa uamuzi huo. Pamoja na nafuu nyingine, pia anaiomba mahakama hiyo iamuru alipwe stahiki zake kwa kipindi chote atakachokuwa nje ya bunge hilo. Hata hivyo, serikali imemwekea pingamizi la awali dhidi ya kesi hiyo ikiomba mahakama isiisikilize. Katika pingamizi hilo lililosikilizwa jana Jumanne ya Septemba 24, 2024 na Jaji Awamu Mbagwa anayeiwakilisha kesi hiyo kuanzia saa 4 mpaka saa 2 na dakika 30 usiku, serikali imetoa sababu tatu kupinga kesi hiyo kusikilizwa. Katika sababu ya kwanza, serikali ikidai mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo kwa kuwa bunge chini ya kanuni zake za kudumu lina mamlaka ya kumsimamisha mbunge huyo, hivyo lilifanya kilicho ndani ya mamlaka yake. Sababu ya pili, serikali ilidai alikuwa na nafuu mbadala alizopaswa kuzitumia kwanza kabla ya kufungua kesi ya kikatiba, ambazo ni kuwasilisha kwa spika malalamiko yake kwa maandishi au kufungua shauri la mapitio ya kimahakama. Na sababu ya tatu, ili Mpina amemuunganisha mdaawa asiyehusika, Waziri wa Kilimo, kwani katika kesi hiyo hakuna sababu ya madai dhidi ya wala nafuu ambazo Mpina anaziomba dhidi yake, na ikaiomba mahakama aondolewe katika kesi hiyo. Wakati wa usikilizaji huo, jopo la mawakili wa serikali lililoongozwa na wakili wa serikali mkuu Hangi Changa akishirikiana na wakili wa serikali mkuu Badia Kamea na wakili wa serikali mwandamizi Edwin Webiro. Mawakili hao wa serikali wametoa ufafanuzi kwa kina kwa sababu hizo za pingamizi lao, huku wakirejea vifungu mbalimbali vya sheria, kanuni za Bunge, katiba na kesi zilizowahi kuamuliwa na Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Wakijibu hoja hizo, mawakili wa Mpina, John Seka ambaye ni kiongozi wa jopo la mawakili, Ferdinand Makore na Edson Kilatu walipinga vikali hoja za mawakili hao wa serikali, huku nao wakirejea vifungu vya sheria, kanuni za Bunge, katiba na kesi mbalimbali zilizowahi kuamuliwa na mahakama hiyo katika mahakama ya rufani, na wamesisitiza kuwa ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Wakili Seka amesema kanuni za kudumu za Bunge zilizonukuliwa na mawakili wa serikali zinapaswa kuzingatia sheria na katiba ya nchi, na wakati Bunge linaendesha shughuli zake, jambo la kwanza kuzingatiwa huwa ni katiba ya nchi. Seka amesema ibara ya 89 ibara ndogo ya kwanza inaelekeza kuwa kanuni za Bunge zinazotungwa lazima zizingatie masharti ya katiba ya Tanzania, na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inatoa wajibu kwa kila raia na taasisi nchini kuheshimu na kuzingatia katiba. Namnukuu, Mheshimiwa, inapotokea kukiukwa kwa masharti hayo ya katiba au haki nyingine za binadamu na milango mingine ikiwa imefungwa kwa wananchi wa kawaida, jibu si kuandamana bali kuja kugonga milango ya Mahakama Kuu. Mwisho wa kunukuu. Wakili Seka amesema kutokana na hali hiyo ndiyo maana mteja wao yaani Mpina ameamua kwenda mahakamani chini ya ibara ya 108 ibara ndogo ya pili na ibara ya 107a ibara ndogo ya kwanza ili kutatua changamoto ya kuondolewa bungeni kwa utaratibu usiozingatia masharti ya kikatiba, kwani hakuna njia nyingine mbadala. Wakili Seka amesema haki zake za kikatiba anazostahili akiwa bungeni au nje ya bunge hazikufuatwa katika mchakato wa kumsimamisha. Kuhusu nafuu mbadala chini ya kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za bunge, Kwamba alipaswa kwenda kulalamika kwa spika, Wakili Seka amesema sio sahihi, kwani huyo huyo ndiye anayemlalamikia kumshtaki na ndiye huyo huyo aliyemtuhumu, akisisitiza kuwa mahakamani ndiko mahali sahihi. Pia Wakili Seka amesema baada ya ripoti ya kamati ya bunge kuwasilishwa bungeni na kujadiliwa huku wabunge wakijadili tabia zake, lakini yeye hakupewa haki za kusikilizwa na hatimaye wakapendekeza adhabu tena wale wale waliojadili. Ameongeza mambo mengine aliyotuhumiwa ameyafanya nje ya bunge, huku akihoji kama kuongea na vyombo vya habari kuhusu kile alichowasilisha, yani ushahidi wake bungeni, ni moja ya mambo yanayolindwa na sheria. Namnukuu, kwa hiyo kwa kuja kuamua kuwa hili lilifanyika nje ya bunge, ni mahakama hii pekee inayoweza kufanya hivyo, amesema Wakili Seka, mwisho wa kunukuu. Wakili Seka pia amesema malalamiko mengine ya mteja wao ni kuitwa muongo wakati anasema alichokisema ni ukweli. Namnukuu, kwa hiyo hapa kuna watu wawili, mmoja anasema ni ukweli, mwingine anasema ni uongo. Hivyo kunahitajika mtu ambaye ni independent, yani asiye na upande, ambaye atasema huu ni uongo au ni ukweli, na huyo mtu ni mahakama yako, amesema Wakili Seka. Hivyo Wakili Seka amehitimisha kuwa kinga ya bunge ina mipaka na kwamba mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Kwa upande wake Wakili Makore, pamoja na mambo mengine, amesema tofauti na Uingereza ambako bunge ndilo lina mamlaka ya juu, nchini Tanzania katiba ndiyo iko juu ya vyombo vyote hivyo. Kuhusu kuunganishwa waziri wa kilimo, Wakili Makore amesema kuwa ingawa hakuna nafuu zozote zinazoombwa dhidi yake, lakini kwa kuwa ametajwa katika nyaraka za kwamba isingekuwa vema kuendelea bila kumuunganisha ili kumpa nafasi yake ya kusikilizwa. Kwa upande wake Wakili Edson Kilatu amesema masharti ya kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za bunge hayakidhi kuwa nafuu mbadala wa mteja wao kuwasilisha malalamiko yake kwa spika yule yule anayemlalamikia. Pia amesema kuwa uamuzi ambao mteja wao anaulalamikia uliridhiwa na bunge zima na hakuna utaratibu wa kikanuni ulioainishwa kuupinga. Hivyo amesema katika mazingira ya kesi hiyo hapakuwa na unafuu mbadala ambao mteja wao angeweza kuifikia. Kuhusu kufungua shauri la mapitio mahakamani, amesema kuwa nafuu zilizotolewa katika shauri hilo sio anazoziomba mteja wao, akibainisha kuwa miongoni mwa nafuu anazoziomba ni fidia ambayo haitolewi kwenye shauri la mapitio ya kimahakama. Wakili Kilatu amesema kuwa ni kupitia shauri hilo tu la kikatiba chini ya ibara ya 108 ibara ndogo ya pili ya katiba na ibara ya 107A ambapo mteja wao anaweza kupata haki anazoziomba na ambazo haihitaji kutumia kwanza nafuu zilizopo. Hivyo amesema ibara hizo mbili nafuu mbadala pekee na hakuna nyingine. Jaji Mbagwa baada ya kusikiliza hoja za pande zote amehairisha kesi hiyo mpaka Oktoba 11, 2024 saa 8 mchana kwa ajili ya uamuzi wa pingamizi hilo la serikali.